على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، وتمر بنا الأيام ورمضان ينتهي شيئا فشيئا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. حديثنا اليوم أصله عند الترمذي من حديث أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. أحبتي في الله, ikiwa ni siku ya 9 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie matendo yetu, hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku, na asli ya hadithi yetu ya leo inapatikaniwa kwa Tirmidhi, na amesema Imamu Tirmidhi ni hadithi ambayo kwamba iliyo hasan, mzuri, sahih, iliyo sahih, kutokana na hadithi ya Abi al-Abbas Abdullah, baba yake Abbas ambaye ni Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake, asumulia kuwa alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja juu ya kipando. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita kijana yule akimwambia, ewe kijana, hakika yangu mimi hapa ninakufunza wewe maneno ambayo lau utayafanya kazi basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa duniani na akhera. Ni maneno gani? Lakini akamwambia, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuhifadhi. Allahu Akbar. Vipi bin Adam anaweza kumhifadhi Mola wake? Naam, bin Adam anaweza kumhifadhi Mola wake kwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasimama katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemhifadhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Natija yake ni ipi? Naye atakuhifadhi Subhanahu wa Ta'ala kwa kuondolea mashari, kwa kuondolea udhia na kuhifadhi kwa kila lililobaya lililo na madhara. Asema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumwambia kijana, muhifadhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utampata yuko mbele yako kila uendapo. Kisha anampatia mafundisho mengine akimwambia, utakapokuomba basi elekeza maombi yako moja kwa moja kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anampatia maagizo mengine akimwambia, na utakapokutaka msaada elekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja kuomba msaada Mola ambaye kwa siku kwa uchache unaombia kwenye vipindi vitano, iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakuomba msaada. Kisha Mtume sala sallam anaombea kijana, kaa ukijua ya kuwa umma lau watajumuika kwa umoja wao kutaka kukunufaisha wewe kwa kitu kidogo tu, hawawezi kukunufaisha kwa chochote isipokuwa kile ambacho ulichoandikiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia tena, na endapo watajumuika tena umma kwa umoja wao na nguvu zao kwa lengo la kutaka kukudhuru wewe kwa kitu kidogo tu, basi hawawezi wakakudhuru kwa chochote isipokuwa kile ambacho kwamba ulichoandikiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kabla hujazaliwa bado. Kisha akamtanabahisha na kumwambia kuwa kalamu ambazo zilotumika kuandikia maqadir zimenyanyuliwa tayari na malaika, na magazeti ambayo kwamba yalioandikwa ndani yake mipango ya binadamu, atapata kitu fulani, ataishi umri fulani, atakufa mahali fulani. Magazeti hayo yamekauka tayari, hakuna tena mabadiliko mengine. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yetu, hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.